Bwana, leo nakuletea hii listi ya mastaa ambao wao bwana umri umeenda kinoma noma, lakini kuna namna wanajileta kwenye ujana, yani hawataki kukubali kama wamezeeka. And of course mpaka sasa hivi ukiwaona au ukiwatazama, labda unaweza kusema ni watu fulani hivi ambao wana miaka 18, wana miaka 20 na vitu kama hivyo, yani unaweza ukasema hivyo, si ndio? So naanza na Wema Sepetu. Unajua Wema, mimi nimeanza kumtazama kwenye movie kitambo, yani nakuwa namuona Wema anaigiza mpaka sasa hivi bado Wema anaonekana kama kijana, na you can imagine Wema anaishi na Whozu, yani Whozu unamzungumzia ni kijana tu wajuzi tu hapo, lakini bado Wema anaonekana kama kijana. Lakini pia mavazi yake ambayo anavaa, wananzengo anasema design fulani hivi amegoma kabisa kukubaliana na umri wake. Lakini pia namna ambavyo anapaka makeup, watu wanasema kwamba ndo ambazo zinamstiri sometimes, yani akipaka makeup ndo hafueni, anaonekana anarudi ujanani. Hiki ni kitu ambacho wananzengo wanakizungumzia, na mimi pia nimekuwa nikikiona, yani Wema Sepetu akipaka makeup anakuwa anaonekana vizuri sana. Iko ni kitu ambacho nimekiona sana sana sana, ni Wema akipaka makeup kuna namna anakuwa anaonekana. Lakini ukizungumzia swala la umri, bwana Wema tumeanza kumuona kitambo sana, mpaka sasa hivi bado anaonekana ni Tanzanian sweetheart. So you can imagine bwana, ni hatari sana, ni hatari sana. Sasa kama hapa huyu ni Wema wa miaka 19 ambaye alikuwa anaonekana hivyo, na hapo tulikuwa tushaanza kumuona kwenye TV, kwenye movie, lakini mpaka sasa hivi bado tunaendelea kumuona kama ni kijana. So Wema design fulani hivi kama amegoma kuzeeka na kukubaliana na umri wake, mpaka sasa hivi bado anaonekana ni kijana. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata hapa, tunaenda kumtazama Kajala Frida. And of course kwa upande wa Kajala pia wananzengo wanafungua kwamba na yeye amegoma kabisa kukubali umri wake, kwamba age imeenda. Yaani Kajala ndo hiyo level ya kina Wema Sepetu na vitu kama hivyo. Kajala sasa hivi miaka fulani hivi kama 41, 40 atakuwa anacheza kwenye hiyo miaka kama nitakuwa sijakosea. And of course bado picha ambazo anazipiga watu wengi wanashangazwa kwa nini mpaka leo hii Kajala anaendelea kuonesha maungo yake ya tumboni, kwa nini anafanya vitu kama hivyo, anapiga picha kama hizo. Ni comment ambazo wananzengo wanazungumza sana kutokana na umri wake na namna ambavyo alivyo na vitu ambavyo anavifanya. Lakini pia Kajala ukimwangalia sio mtu ambaye anatumia makeup sana, sio mtu ambaye ana edit picha sana, lakini kitu ambacho nahisi kinamfanya Kajala aonekane ni kijana mpaka leo hii ni mazoezi ambayo anayafanya. Unafahamu Kajala ni moja kati ya mrembo, yani namuita mrembo man, ni moja kati ya star ambaye anapenda sana kufanya mazoezi, na ndio maana mpaka leo hii anaonekana kama umri wake ni kama kina Paula hivi, si ndio? Ndio maana Paula sometimes anakosaga heshima kwa mama yake. Hopefully umeangalia ile behind the gram, yani kuna namna Paula alikuwa anamjibu mama yake, so watu wanasema kwamba inawezekana kutokana na namna ambavyo Kajala anaonekana na umri wake pia. So Kajala tumemtazama hapo na hivyo vitu vyake ambavyo anavifanya ndio vinamfanya aendelee kuonekana kijana, na tunasema kwamba na yeye amegoma kabisa kukubaliana na umri wake, tunamuita ni kijana wa zamani. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Aunty Ezekiel. Kwa upande wa Aunty Ezekiel pia bwana ni mrembo ambaye amegoma na yeye kuzeeka, yani kila siku anaonekana kijana, na sasa hivi unafahamu ana product zake za vipodozi za kuweka ngozi sawa. Sasa yani kila siku zinavyozidi kwenda na anaendelea kuweka ngozi sawa, so tutegemee kumuona Aunty Ezekiel anashuka umri kila siku, sio kupanda umri, kutokana na product ambazo anazitumia. Bwana, tutakuwa tunamuona ni kijana kila siku yani, si ndio? So Aunty Ezekiel ni moja kati ya mastaa ambao pia mimi nimeanza kuwaona zamani sana. Yani ukizungumzia hii level ya kina Wema, Kajala, Aunty Ezekiel pia huwezi kumwacha kwenye hiyo level. Tumeanza kuwaona wakiigiza kitambo sana, na Wema ni Ndio alikuwa anapenda sana kuigiza na Art Ezekiel, yani ni watu ambao walikuwa wanapenda kuigiza kwa pamoja sana sana sana, na mpaka sasa hivi bado ni washikaji, japokuwa washikaji wao ni wa mbali, lakini ni washikaji ambao walikuwa wanapenda kuigiza na umri wao bwana umeenda kinoma noma, lakini unaweza ukaona anti anaishi na kusa kijana tu hapo, kama ilivyokuwa Whozu, si ndio? Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Jacqueline Wolper pia ameingia kwenye hii listi. And of course kwa upande wa Jacqueline Wolper unaweza ukaona na yeye ni level ya kina Kajala, Anti na Wema Sepetu, walikuwa wanaigiza wote yani. Hii sijui ni Big Six, Big Six tunaweza tukasema hivyo, na wengine ambao nitakuja kuwataja baadaye. And of course kwa upande wa Wolper na yeye anasema kwamba bado hajafikisha miaka 40. Man, hivi ni serious? Wolper hajafikisha miaka 40. Wolper tumeanza kumtazama kitambo sana kwenye movie mpaka leo hii bado anasema hajafikisha miaka 40, lakini yeye ndo ambaye anapanga umri, so hatuwezi kumpangia. Lakini sisi wananzengo tunavyofahamu age ya Jacqueline Wolper imeenda kinoma noma, yani miaka yake ni mingi sana sana sana. And of course ni kitu ambacho tumekitazama hapo, na yeye ameingia kwenye list yetu. Na yeye pia unafahamu anauza hizi product za vipodozi za kung'arisha ngozi na vitu kama hivyo, so ndo maana ngozi yake inaendelea kuonekana nyororo mpaka leo hii, anaendelea kuonekana laini mpaka leo hii. And of course naweza nikasema kwamba Jacqueline Wolper pia ni kijana wa zamani, si ndio? So tuangalie mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama Muna Love pia ameingia kwenye listi yetu. And of course kwa upande wa Muna Love bwana, na yeye age yake imeenda kinoma noma yani, lakini bado anaendelea kuishi ule usista do, yani kwenda kuenjoy nje ya nchi, kupanda mandege makubwa, vitu fulani hivi ambavyo walitakiwa vifanye wakina Paula, lakini bado washikaji zetu wanavifanya. And of course bado wanautaka ujana, cause makeup ambazo wanazitumia bwana ni makeup fulani hivi ambazo zinaangalisha sana, naweza kusema bado wapo kwenye ile level ya ujana, si ndio? So Muna Love pia ameingia kwenye listi yetu na tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Irene Uwoya. Sasa Irene Uwoya anaweza nikawa na sababu moja kati ya kitu ambacho alifunguka ni yeye anaegea maziwa. So labda kutokana na kuogea maziwa ndio maana mpaka leo hii anaonekana ni kijana, yani umri wake unaonekana haujaenda. Lakini sasa hivi ni kama mwezi mmoja hivi au miwili, naona kama kuna vitu amevipunguza hivi Irene Uwoya, yani zile batabata zile za kuenjoy, kuzungumza vitu kama hivyo kwamba ogea maziwa naona havifanyi. Sasa hivi amekuwa karibu zaidi na mtoto wake, labda ameona mtoto wake ni mkubwa sasa hivi, so baadhi ya vitu avipunguze, na ndio maana tunamuona yupo katika hii situation Irene Uwoya au vipi. Lakini ukimwangalia namna ambavyo yupo sasa hivi, yani umri unaonekana umeenda sana, yani kuna namna kuna baadhi ya vitu vimeanza kupotea, japokuwa bado anaonekana ni mrembo, anaonekana ni peace in town, lakini kuna nuru fulani hivi ambayo imeanza kupotea kwa Irene Uwoya. Lakini tunasema kwamba na yeye amegoma kabisa kuzeeka, amegoma kabisa kukubaliana na umri wake, na yeye bado yupo kwenye level ya ujana, si ndio? So Irene Uwoya ndo ambaye tumefungia list yetu siku ya leo, tumemtazama hapo, and make sure una subscribe na turn on alama notification. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.